Praise the Lord. Bwana asifiwe. I think this may be probably the last for the youth, and I forgot to bring your notes, so you got to use your pens.
Bwana asifiwe. Hii sijui kama nafanya. Anafikiria hii ndio itakuwa ya mwisho ya vijana, lakini alisahau kuwaletea makala.
But Felipe has a lot of pens. If you have a pen, if you need a pen, ask Felipe.
Na kama unahitaji kalamu, uliza Felipe, amebeba nyingi sana.
Came with a lot of pens. So today,
So leo
I would like to share with the young people about finish on the Word of God.
anataka kushiriki na vijana kuhusu neno la Mungu, akamilishe hilo funzo.
And I am very glad
Amefurahia sana
that there is Tumaini Church.
kwamba kuna kanisa la Tumaini,
And I want to thank you
na nataka kuwashukuru nyinyi
for making this happen.
kwa kulifanya hili kutendeka.
Mama Promise and Mama Priska, thank you.
Mama Promise na Mama Priska, asanteni sana.
Thank you so much.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
You saw the vision,
Muliona, mulikuwa na maono, ndio,
and God has been good.
na Mungu amekuwa mwema, na naweza kusema yani bila tashwishi yoyote
And I can say so confidently that God is doing something
kwamba Mungu anafanya jambo
that even me, I will look and say, wow,
jambo lenye hata mimi mwenyewe nitaliangalia nikasema wow,
God is good.
Mungu ni mwema.
You know, when I woke up this morning, I was preparing.
Unajua, leo nilipoamka nilikuwa najitayarisha,
I had this verse in my mind, but I had not read it. I had not read the whole chapter.
nilikuwa na hiki kifungo kwa moyo, lakini sikuwa nimesoma sura yote ya Biblia.
And then I read it this morning.
Na nilisoma leo asubuhi nikasema, wacha soma sura yote ya Biblia.
I said, no, read the whole chapter. And it's like God said, yeah, this is what I'm doing.
Yaani ni kama Mungu alikuwa anasema ndiyo, hiki ndicho nafanya.
And all of a sudden, my heart was so excited.
Alafu punde kwa punde moyo wangu kaanza kububujika.
Praise the Lord.
Amen.
This year, God has done so good
Mwaka huu Mungu ametenda mema.
to see the young people
Tukiona vijana wetu,
and to see families.
tukiona jamii zetu hapa,
And you know, the devil has really beaten you a lot.
unajua shetani amekupiga kabisa.
Some of you, he wanted to kill completely.
Wengine wetu hapa shetani alitaka kutumaliza, kutuua kabisa.
But God said, not yet.
Lakini Mungu alisimama akasema sio, bado ninawahitaji, wako na kazi, na nawashukuru.
I still need them to do the work. And I thank you. You've come when your legs were hurting.
Mmekuja kama miguu inaumia,
You've come when you've just been in an accident.
mmekuja kama umetoka tu kwa ajali,
You've come when the doctor said there's not much for you we can do.
mmekuja kama daktari ameambia sina chochote kingine cha kutendea.
You've come when you couldn't pay your house rent.
Umekuja wakati hungelipa hata kodi ya nyumba, lakini Mungu amekuwa mwema.
But God has been good. We pray for you every day.
Tunawaombea kila siku.
And sometimes I say, oh God, please help this person.
Wakati mwingine anasema, oh Mungu, tafadhali msaidie huyu, na Mungu amekuwa akijibu.
And God has been answering. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah! God is good. God is so good.
Mungu ni mwema, na nakuahidi, sio mimi, ni Mungu.
And I promise you, it's not me. It is God. He will keep you and He will help you and you will make it.
Atakuhifadhi na atakusaidia na utafaulu.
Amen.
Amen.
So we've been reading the Word of God.
Sasa tumekuwa tukisoma neno la Mungu.
So I went back to my memory verses.
Nilirudia kwa hizo vifungo nilikuwa na kariri.
And I went back and I tried to memorize the ones I used to know.
Nilirudia nikajaribu kukariri tena vifungo vyenye nilikuwa najua.
Some I was able to do.
Kuna zingine nilifaulu, zingine nilikuwa nimesahau kabisa, lakini zimeanza kunirudi.
Others I've forgotten a lot. But it's coming back. So we said you read the Word of God
Sasa tulisema lisome neno la Mungu ili ulielewe.
and you understand the Word of God. And some of you, you put up your apps again that you used to have to hear the Word of God.
Na kuna wengine wenu tena mmerudisha hizo app zenye mnatumia kusikiliza neno la Mungu.
I remember Sifa said she put her app on also so she can start listening.
Sifa alisema hata yeye alirudi akaweka app yake, sasa ameanza kusikiliza neno la Mungu.
So God is doing good things.
Mungu anafanya mambo mengi.
And I did listen also.
Hata mimi ninasikiliza.
It's finished. I'm back to Genesis.
Nilimaliza Biblia tena nimeanza Kitabu cha Mwanzo.
And I just put it in my pocket.
Naweka tu kwa mfuko yangu.
And I listen and I listen.
Nasikiliza, naendelea kusikiliza.
And I'm going to go again.
Na tena nitaendelea.
Maybe before the year ends, I'll be done.
Pengine kabla mwaka uishe nitakuwa nimemaliza.
Yeah, because sometimes I just sit
Kwa sababu wakati mwingine ninakaa tu ninafanya kazi, lakini Biblia inaendelea tu kusoma.
and I'm working on something and the Bible is going and the Bible is going.
Biblia inaendelea.
Sometimes I, oh, wait, wait, stop, stop a minute. I stop it
Wakati mwingine nasema hapana, hapana, wacha nisimamishe kwanza.
because it catches my attention
Yaani kwa sababu kuna kitu kinaniguza kabisa.
and I reverse it.
Alafu ninairudia.
You know, those of us who are old, we used to have things called tape.
Unajua nyinyi wenye mmekomaa, kitambo tulikuwa na tape.
Those things don't exist anymore. You listen to the music and then you reverse the music.
Sidhani kama hivyo vitu. Yaani ungesikiliza muziki alafu unairudisha nyuma.
Do you know what a tape is? No. No, you don't know what a tape. You don't even know what a CD is, do you?
Ya,
Okay.
nyinyi vijana mwelewi tape ni nini, hata ma CD mmesahau.
Okay. Well, here we are.
Lakini tuko hapa.
God is good.
Mungu ni mwema.
So we stopped at I think we stopped at memorizing.
Sasa tulisimamia kulikariri.
And we said, when do you start learning the Word of God?
Na tulijiuliza, unaanza kusoma, unajua unaanza kujifunza neno la Mungu wakati gani?
Immediately you stop breastfeeding.
Tulisema wakati unakomaa kunyonyesha mtoto.
That's when you start training.
Hapo ndio wakati wa kuanza kufunza.
I don't know whether you've seen people training dogs.
Sijui kama umeona watu wakifundisha mbwa.
Condition. You know, at home we don't train dogs.
Unajua sisi kule nyumbani hatufunzi mbwa.
You just tell the dog, you stay outside, and if something comes, you bite it.
Unaambia tu mbwa kaa kule nje.
That's it.
Na kitu kikitokea uko wewe uma tu kile kitu, pambana naye.
But here people train dogs to dance,
Lakini hapa watu wanafunza mbwa pengine kucheza, kufanya mambo fulani, na wanachukua masaa kwa masaa na pesa nyingi, na wanafunza.
to do things. And they spend hours and hours and money, and they train a dog. And they say the dog sit, the dog sits.
Wakiambia mbwa kaa, mbwa anakaa.
Dog stand, the dog stands.
Mbwa simama, mbwa anasimama.
But the kids, they are not being trained.
Lakini watoto hakuna mwenye anawafunza.
Go sit there, watch the TV.
Unaambia tu mtoto nenda kaa pale ukaona runinga.
No training for the kids.
Hakuna kufunza watoto.
But the dog.
Lakini mbwa.
So God help us.
So Mungu atusaidie.
Isaiah 28,
Kitabu cha Isaiah ukurasa wa 28
verse 9
mstari wa 8,
up to verse 13.
8 hadi 13.
Serena, are you there?
Serena, tafadhali
Carefully and graciously read it, please.
kwa utaratibu na unyenyekevu tafadhali tusomee.
To whom will he teach knowledge, and to whom will he explain the message? Those who are weaned from the milk, those taken from the breast. For it is precept upon precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little, there a little. For by people of strange lips and with a foreign tongue, the Lord will speak to this people, to whom he has said, This is rest, give rest to the weary, and this is repose. Yet they would not hear, and the word of the Lord will be to them precept upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little, there a little, that they may go and fall backward, and be broken and snared and taken.
Here a little, there a little. Bible for mine, it says in particular verse 9, whom will he teach knowledge? And whom will he make to understand the message? Those who are babies, just weaned from milk and taken from breasts. Soma sasa na wewe.
Isaiah 28 toka mlango mstari wa 9, Biblia inasema yeye anajaribu kumfundisha nani? Yeye anamweleza nani ujumbe wake? Je, ni kwa watoto walioachishwa kunyonya, na ni wale ambao ndipo amewatolea matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri na amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, hapa kidogo, kule kidogo. Sawa kabisa kwa midomo mingi na kwa lugha ngeni. Mungu anasema na watu hawa, wale ambao aliwaambia, hapa ni mahali pa kupumzika, waliochoka wapumzike, na hapa ni mahali pa pumziko, lakini hawakutaka kusikiliza.
Amen.
Hivyo basi neno la Bwana kwao lilikuwa Amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, hapa kidogo, kule kidogo, ili waende na kuanguka chali. Walijeruhiwa, wakinaswa na kukamatwa. Kwa hivyo sikilizeni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hawa wa Yerusalemu. Nanyi
Just up to verse 13. You're good. So God is saying,
sasa Mungu anasema hapa kidogo, hapa kule kidogo,
here a little, there a little. In the morning a little bit,
asubuhi kidogo, wakati wa mchana kidogo, jioni tena kidogo.
lunchtime a little bit, in the evening a little bit. So maybe in the morning, for God so loved the world that he gave his begotten Son.
Pengine asubuhi unasema kwa maana hii, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee.
Maybe in the afternoon, I know the plans I have for you.
Pengine mchana unasema najua mipango ninayo kuhusu maisha yako.
And in the evening, you shall not die but live.
Na jioni unasema sitakufa bali nitakuwa hai.
A little bit in the morning, a little bit in the afternoon, a little bit in the evening.
Kidogo asubuhi, kidogo mchana, kidogo jioni.
Precept upon precept.
Yaani kanuni juu ya kanuni.
So you're learning a little bit
Unajifunza kidogo na unaendelea tu.
and you just keep going. So you learn this Sunday, you learn next Sunday, you learn another Sunday.
Unajifunza Jumapili hii, unajifunza Jumapili ijayo na tena Jumapili ingine.
You're just learning and you're putting it inside and you're just knowing it.
Unaendelea kujifunza na unaiweka ndani yako. Yaani unaijua tu, unalikariri pia, unaikumbuka.
You're memorizing it. You're remembering it. This is what God says.
Hivi ndivyo Mungu anasema.
So when Jesus is tempted by the devil,
Sasa wakati Yesu anajaribiwa na shetani, anasema,
he says, it says.
neno linasema.
He was quoting what he already had in his heart.
Yaani alikuwa anakariri lile neno alilokuwa nalo ndani ya moyo wake.
And that's how he defeated the devil,
Na hivyo ndivyo alimshinda shetani,
by the word of God.
akitumia neno la Mungu.
So we are now past memorizing.
Sasa tumepita pale kiwango cha kukariri.
You make sure you memorize.
Hakikisha unakariri neno.
I have been memorizing.
Mimi nimekuwa nikikariri.
Yesterday I was working on Isaiah 55.
Jana nilikuwa na kariri Isaya mlango wa 55.
I think I'm good.
Nadhani nafaulu.
I think I'm almost done with the whole chapter.
Karibu nimalize chapter yote ya Isaya ya 5.
But you work on yours.
Na wewe jaribu kuifanya yako.
Just to challenge you.
Nataka nikupe changamoto.
I can memorize several, more than 20 chapters from the book of Psalm.
Naweza kukariri chapter karibu 20 kutoka kwa neno la Mungu la Zaburi.
In the book of Psalm, the whole chapter, the whole chapters.
Chapter mzima, mlango mzima wa Zaburi.
I can memorize, I can say Matthew chapter 6, the whole chapter,
Naweza kukariri Matayo mlango wa 6 wote
and other chapters in the New Testament.
na milango mingine kwa Agano.
It helps me a lot.
Linanisaidia sana.
Sometimes when I'm thinking,
Wakati mwingine kama nafikiria tu,
do you know, young people, do you know how a cow eats?
au vijana, mnajua jinsi ng'ombe anakula.
During the day, it just eats and puts in night.
Wakati wa mchana anakula tu, anakula tu,
Then it goes to lie down.
alafu anaenda analala chini.
Just watch it.
Nataka uangalie.
It will do,
Unaona ikifanya hivi.
it takes back that that it ate yesterday in the morning.
Yaani inaitoa ile chakula ilikuwa iko kwa tumbo.
And then chews it and chews it and chews it.
Alafu ndio anaanza sasa kukula na ikula vizuri.
And then it takes in a different compartment of the stomach.
Alafu anaitoa kwa tumbo fulani upande mmoja na anaiweka kwa upande wa tumbo mwingine.
And it takes out another one. Did you know that?
Mlijua hivyo?
You did not know
Oh.
Yeah, that's gross.
that? Yeah, and then it eats it again.
Sasa inatoa chakula upande mmoja yenye ilikuwa imeiweka, inaweka upande mwingine, alafu inaanza kuikula tena.
That was camel? You said camel too.
A camel too? A Christian?
Too, yeah.
The cow, yeah.
The cow? Oh.
Camels, sheep.
I don't think I'm ever gonna
What about a rat?
No, we don't know about right.
Rats don't.
Nauliza na panya anafanya hivyo pia? Hatujui panya anakulaje.
So that's what you want to do.
So nataka ufanye hivyo.
Okay, so now we're going to meditation.
Sasa nataka kutafakari, ndio.
Yeah. So how do you meditate?
Sasa unatafakari namna gani?
You know, science has begun to tell us
Unajua sayansi imeanza kutuambia
that there is healing in meditation.
kwamba kuna uponyaji kwa kutafakari.
And the Eastern medicine,
Na madawa za kutoka kule mashariki
they teach meditation,
wanafunza kutafakari.
but it's different type of meditation.
Lakini kuna kutafakari tofauti tofauti, na utaisikia
You will hear it. It's called transcendental meditation.
wanasema transcendental, yani ya kutoka kwa hali yako ya kimwili unaingia kwa hali ingine tofauti.
So they put a candle in front of you
Sasa wanachukua mshumaa wanaweka mbele yako, wanasema sahau kila kitu kwa akili yako, lakini uangalie tu huyo mshumaa.
and they tell you, forget everything in your mind. Just focus on that candle. And then your breathing will come down.
Alafu naanza kuona kama kupumua kumeanza kutulia, alafu mwili wako naanza kupata uponyaji.
And then your body will heal. They say, wipe up your mind.
Wanasema yani toa kila kitu kwa mawazo yako kabisa.
My advice to you,
Mimi kwa ushauri wangu, usifanye hivyo.
don't do it. It's not good. It's not good for you.
Usifanye hivyo. Sio vizuri kwako,
There are other demonic things that are going to come in your life.
kwa sababu utafungua milango ya mademons kukuingia.
Because after they do that, they can go in a pool
Wakifanya hivyo, wanaweza kuingia hata kwa ziwa la maji,
and they can stay there for an hour
wanaweza kukaa tu hapo ndani kwa saa mzima na hawafi.
and they're not dying. Or they can step on hot, hot fire
Hata wanaweza kukanyaga moto kabisa na hata hawachomeke, hawasikii.
and they're not burning. Because they're in a, yes.
Now, does this count when you look at something for a long period of time and your mind is blank? Just looking at a clock and your mind is blank for an extended period.
Yes. So what transcendental meditation teaches, they want to blank out your mind and then something else comes in.
But no, but how about because I look like at a thing and my mind goes blank, but it for like 5 minutes, 10 minutes.
They don't tell you that part. For how long? Okay, that's different.
That's zoning out.
That's different.
That's so
Yeah, zoning out. That's zoning out.
Like that.
So that'll be different. But meditation is just like, I'm here to meditate. And it's like you went there for that reason. And sometimes they play things behind you. Sometimes they do things around you. Sometimes there is funny sound. And they just want you to disappear so something can come in.
Na mchungaji anasema ya kwamba hiyo si desturi nzuri ya kuingia, kwa sababu wanakufunza uangalie kitu makini kabisa mpaka hauna hata mawazo kwa akili yako, na wakati huo ni wakati wa shetani kukuingia. Ndio unaona wanaanza kuweka muziki, wanaanza kuweka vitu vingine, mishumaa kuona, ili wajaribu kuingia kwa akili yako na kwa kuchukua control.
So let's go to Joshua chapter 1.
Nataka tuangalie kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza.
Benedict, Joshua chapter 1, verse 8.
Benedict, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8.
The book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be carefully to do according to all that is written in it. For then you will make way for prosperous, and then you will have good success.
Okay.
Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8, Biblia inasema usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi.
Okay, so let's go step by step.
So wacha tuanze kuona hatua kwa hatua.
The book of the Lord shall not depart from your mouth.
Hiki kitabu kisikuondoke kinywani.
That's memorizing.
Yaani kule ni kukariri.
You will meditate on it day and night.
Na uitafakari mchana na usiku.
If you are having trouble sleeping,
Kama una shida ya kulala,
you do like what the cow does.
ufanye vile ng'ombe anafanya.
You're on your bed, you can't sleep.
Uko kwa kitanda, huwezi kulala.
Bring back John 3:16.
Hebu rudisha ya Yohana 3 mstari wa 16.
Think about it. Think about it.
Anza kuifikiria.
Bring another verse.
Leta fungo lingine.
Think about it.
Anza kulifikiria tena.
Your heart calms down.
Unapata moyo wako unatulia.
For you to be successful,
Kwako Kama unataka kufanikiwa,
you must meditate on the Word of God.
mpaka utafakari neno la Mungu.
That's Joshua.
Hivyo ndio Yoshua anatuambia,
That you may observe according to all that's written therein, then shall you make your way prosperous, then shall you deal wisely and have good success.
ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake, ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi.
You want to succeed as a student?
Unataka kufaulu kama mwanafunzi?
Meditate on the Word of God.
Tafakari neno la Mungu.
You want to succeed as a husband or a wife?
Unataka kufaulu kama mume ama mke?
Meditate on the Word of God.
Tafakari neno la Mungu.
You want to succeed as a parent?
Unataka kufaulu kama mzazi?
Meditate on the Word of God.
Tafakari neno la Mungu.
So I brought it last time, I didn't bring it. A bottle. Anybody with a bottle here? A medicine bottle?
Kuna mtu yeyote ako na chupa ya dawa hapa?
Oh, good. If you have it, that would be fantastic. Check if you have it. Let's go to Proverbs chapter 4.
Hebu tuangalie Mithali mlango wa 4.
I have the bottle with instructions.
Does it have instructions?
Yeah.
Okay.
Mithali
It has directions.
Directions?
Yeah.
Okay.
Let's go.
We'll see. Proverbs, Benny, Proverbs chapter 4,
mlango wa 4
verse 20 to 22.
mstari wa 20 hadi 22.
My son, be attentive to my words, incline your ears to my sayings. Let them not escape from your sight, keep them within your heart, for they are life to those who find them, and healing to all their flesh.
Amen. Amelia?
Mwanangu, yasikilize kwa makini yale ninayokuambia. Sikiliza kwa makini maneno yangu, usiruhusu yaondoke machoni pako. Yahifadhi ndani ya moyo wako, kwa sababu ni uzima kwa wale wanayoipata na afya kwa mwili wote wa mwanadamu.
Amen. So let's go step by step.
Hebu tena tuende hatua kwa hatua.
I want you to think of this as God is talking about the word. So this thing has instructions on top of it.
Nataka ufikirie Mungu anaongelesha juu ya neno lake, na hili neno liko na maagizo.
It is giving you direct, it's like a medicine bottle.
Yaani ni kama chupa ya dawa.
Ikiandikwa 1 times 2, what does that mean?
Akisema safari moja, moja mara mbili, anamaanisha nini?
On a bottle, what does it mean? You take 1 twice a day.
Unachukua tembe moja, pengine kwa tembe moja safari mbili kwa hiyo siku.
That's how. And they say how long.
Na tena wanakuambia utaichukua kwa urefu gani.
So if it's antibiotic, it's 5 days or 7 days or 10 days.
Kama ni antibiotic ya kukinga yayo vizuizi, unachukua kwa siku 5 ama siku 7.
If it's anti-malaria, it's 3 days.
Kama ni ya kuzuia malaria, unaichukua kwa siku 3.
And you're not supposed to stop even if you're feeling good,
Na wanasema unaendelea kuichukua hata kama umeanza kusikia nafuu, kwa sababu hivyo ndio utaangamiza huo ugonjwa.
because you want to take care of that disease. So go back to this chapter.
Sasa nataka turudie hii sura.
These are the instructions.
Hivi ndio Mungu anatuagiza.
Chapter 4,
Sura 4 mstari wa 20.
verse 20. The Bible says, my son, attend to my words.
Biblia inasema, mwanangu, yasikilize kwa makini yale ninayokuambia.
That means you read.
Yaani inamaanisha uisome.
And then consent and submit to my sayings.
Alafu anasema usiruhusu yaondoke machoni pako.
So you're reading.
Yaani unaisoma.
Verse 21. Let them not depart from your sight. You're meditating, I mean, you're memorizing them.
Usiruhusu yaondoke machoni pako, yaani sasa unayakariri.
Then keep them in the center of your heart.
Alafu yahifadhi ndani ya moyo wako.
That means you're meditating on them.
Yaani unayatafakari.
Why?
Kwa nini?
This will give you life
Kwa sababu ni uzima
and healing and health to the flesh.
Kwa sababu ni uzima kwa wale wanayopata na afya kwa mwili wote wa mwanadamu.
Let me tell you a secret.
Wacha nikupe siri.
God said it and it's true.
Mungu alisema na ni ukweli.
Man shall not live by bread alone,
Binadamu hataishi kwa kula tu mkate,
but by every word that comes from the mouth of the Lord.
lakini binadamu ataishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa la Mwenyezi Mungu.
This memorizing and reciting it heals you.
Kusoma na kutafakari na kulikariri hili neno linakuponya.
If you are depressed inside you,
Kama ndani umeshushwa sana moyo,
your flesh is very weak.
hata mwili wako unadhoofika.
When people have mental problems, it's because inside is turbulent.
Wakati mtu anadhoofika kabisa kiakili na kimawazo, ni kwa sababu ndani kuna shida, kuna misukosuko ndani.
Kuna msuko msuko. If you see somebody agitated, angry all the time, inside there is a problem.
Ukiona mtu mwenye ana mahasira, hasira kila wakati, anasumbuka sumbuka, ni kwa sababu ndani kuna misukosuko.
If I cannot sleep, that means I am having some problems inside me, not outside, but inside me.
Ukiona siwezi nikalala, ni kwa sababu niko na shida za ndani kabisa, sio ati hizo shida zinatoka nje.
I go to bed and I can't sleep.
Ninaenda kwa kitanda lakini hata siwezi kulala kwa sababu sijatulia ndani.
I am not settled. But as I meditate on the Word of God,
Lakini wakati nalitafakari neno la Mungu,
it says, incline,
anasema tulia,
listen and meditate.
sikiliza, alafu kariri, tafakari.
It gives me life.
Hilo linanipa uzima.
So, what does the Word of God do?
Sasa neno la Mungu linakufanyia nini?
I have so many verses, but I'm going to stick on just a few.
Niko na vifungo vingi lakini hatutavisoma vyote.
We're going to read Promise. We're going to read Psalm 119, 98 to 105.
Promise tufungulie Zaburi mlango wa 119.
The longest chapter in the Bible.
Hiyo ndio kurasa mrefu kwa zote kwa Biblia.
119,
Zaburi mlango wa 119.
verse 98 to 105.
Tutasoma mstari wa 98 hadi mstari wa 105.
Your commands are always with me, and you make me wiser than my enemies. I have more insight than all my teachers, for I meditate on your statutes. I have more understanding than the elders, for I obey your precepts. I have kept my feet from every evil path so that I might obey your word. I have not departed from your laws, for you yourself have taught me. How sweet you are. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. I gain understanding from your precepts. Therefore, I hate every wrong path.
Verse 105.
Your word is like a lamp for my feet, a light on my path. I have taken.
That's good. That's good. I'm just fine. I would like the young people to memorize just that part.
Nataka vijana wakariri. Haya, tusome Zaburi 119 kuanzia mstari wa 98. Biblia inasema, amri zako zimenipa hekima zaidi kuliko adui zangu, kwa kuwa zimenishika daima.
Amen. Mm-hmm.
Nina akili zaidi kuliko walimu wangu wote, kwa kuwa ninatafakari juu ya sheria zako.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nina ufahamu zaidi kuliko wazee, kwa kuwa ninayatii mausia yako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimezuia miguu yangu isiende kwenye kila njia mbaya, ili niweze kutii neno lako.
Mm-hmm. Ndio.
Sijaziacha sheria zako, kwa kuwa umenifundisha wewe mwenyewe.
Amen.
Tazama jinsi maneno yako yalivyo matamu kwangu, matamu kuliko asali katika kinywa changu.
Mm-hmm.
Ninapata ufahamu kutoka mausia yako.
Ndio.
Kwa hivyo ninachukia kila njia ya upotevu.
Mm-hmm.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu.
Mm-hmm. Hallelujah.
Amen.
Yani, If I want to be smarter than anybody,
Yaani nikitaka kuwa mwerevu kuliko mtu yeyote mwingine,
than Elon Musk and whoever, than Einstein, Albert, I want to be wiser than that guy.
mwerevu hata kuliko Elon Musk, kuliko Albert Einstein, nikitaka kuwa mwenye akili kuliko hao.
This is the word.
Biblia inasema siri ni neno
It is true.
na ni ukweli.
There is a difference between wisdom and just having education.
Kuna tofauti kati ya maarifa na kuelimika tu.
Wisdom means you look at something, you say, this is right, this is wrong.
Maarifa inakusaidia kufafanua, kuangalia kitu kasema hiki ni chema na hiki ni kibaya.
Knowledge is just knowing.
Kujua ni kujua tu, akili ni akili tu.
If you stand in the middle of the road, the vehicle will hit you. That's knowledge.
Ukisimama kwa njia, gari litakugonga. Hiyo ni
Wisdom is don't stand there.
lakini hekima ni kukuambia usifanye hivyo.
Knowledge is that speed limit is 25.
Yaani akili inakuambia hapa usipite maili 20.
That's knowledge.
Hiyo ni kujua tu.
Wisdom is to look at your speedometer and you don't go past 25.
Lakini hekima ni kukusaidia kukuambia sasa imesema ni 20, usipite pale.
So why do you really want to know the Word of God?
Sasa kwa nini ni vyema kujua neno la Mungu?
This is the power of the Word of God.
Yaani kuna nguvu kwa neno la Mungu.
It is a sword of the Spirit.
Biblia inasema ni upanga wa.
All other weapons a Christian has are defensive.
Yaani silaha zote zenye Mkristo anaweza kutumia ni za kujikinga,
The shield of faith.
kama ngao ya imani.
All other things you have are for defensive.
Yaani vitu vyote vyenye uko navyo ni vya kukukinga,
The only thing you attack with
lakini kitu chenye ni cha kushambulia ni neno la Mungu.
is the Word of God. That's the one you attack with.
Yaani unashambulia kutumia neno la Mungu.
Devil, you cannot live in my life
Unasema shetani hawezi kukaa ndani mwangu kwa sababu Biblia inasema mimi ni wa Mungu.
because the Bible says I belong to God. You're lying to me
Unanidanganya mimi
because you're quoting the Word of God.
kwa sababu unalikariri ama unalitaja.
See, the devil told Jesus, why can't you turn the stone into bread?
Unaona, shetani alimuuliza Yesu, kwa nini usigeuze mawe yakawe mkate?
Jesus said, it's written,
Lakini Mungu alimwambia, Yesu alimwambia, imeandikwa, binadamu hataishi kwa mkate peke yake.
man shall not live by bread alone. He took him to the temple. He said, throw yourself down because, you know, the scripture says you're going to be protected.
Akampeleka juu ya hekalu, akamwambia jirushe chini. Shetani akamwambia, kwa sababu hata Biblia inasema utakingwa.
Jesus said, it's written,
Lakini Yesu akamwambia imeandikwa,
thou shalt not tempt the Lord thy God.
usimweke Mungu wako.
He says, I'm going to give you all this, Jesus, if you bow down to me.
Akamwambia, hebu ukiniabudu tu nitakupa hivi vitu vyote.
Jesus said, it's written, thou shalt worship the Lord your God only.
Lakini Yesu akamwambia imeandikwa, wewe hautamwabudu mwingine yoyote isipokuwa Yesu Mungu peke yake.
That's the power of the Word of God.
Yaani hiyo ndio nguvu ya neno la Mungu.
If you want to cast a demon from somebody,
Kama unataka kukemea pepo kutoka kwa mtu, unahitaji neno la Mungu.
you need the Word of God. That's what you stand on.
Hiyo ndio unaisimamia.
If you want somebody to change,
Kama unataka mtu ageuke, unampa neno la Mungu.
you give them the Word of God. You cannot change somebody, but God can by the Word of God.
Wewe huwezi ukambadilisha mtu, lakini Mungu anageuza. Anageuza kutumia neno lake.
See, one thing that I really pray for,
Unajua kitu kimoja nakiombea sana,
before my children got saved, my prayer was that God, your word, let it penetrate in their hearts
kabla watoto wangu waokoke, nilikuwa naombea Mungu, tafadhali neno lako liguze mioyo yao,
so that you can go inside
ili ukae ndani yao kabisa.
and turn them and change them.
Yaani uwageuze kutoka ndani, uwabadilishe kwa undani.
I'm now praying for Hadassah, Carla.
Sasa wakati huu naombea Hadasa, naombea Kala, naombea Sifa, naombea Injili.
I'm praying for Sifa. I'm praying for Injili. What was they grow, the Word of God can go in
Yaani wanapokuwa ipo neno la Mungu liingie ndani yao kabisa na iwageuze ndani.
and turn them. So when we're playing with them,
Yaani tukicheza nao na wajaribu kuweka ndani neno la Mungu, hapa kidogo, hapo kidogo.
I want to put in the Word of God. Here a little, there a little. So I'm just putting in.
Yaani wakati huu nalijaza tu hapo ndani ya mioyo yao.
And when it begins to move,
Na wakati hilo neno litaanza, huenda hata sitakuwepo,
I may not be there, but that word of God
lakini hilo neno la Mungu litawageuza.
will turn them. See, the word of God is so powerful.
Unajua neno la Mungu lina nguvu sana, yaani nguvu kabisa.
So powerful. Let's go to Jeremiah
Hebu tuangalie vile Yeremia anatuambia.
chapter 23.
Yeremia mlango wa 23.
This is one of those things that blessed me this morning.
Haya ndio maandishi yale niliwaambia ilinibariki sana asubuhi ya leo.
This time the Jews are in captivity.
Wakati huu Wayahudi wameshikwa
And there are some people lying to them.
na kuna watu wengine wameanza kuwadanganya, au manabii wa uongo wanawadanganya,
Prophets. They are lying to them. They are telling them, just get out.
wanawaambia tokeni tu, mtakuwa vyema, mtarudi kesho, msijali kwa mambo ya
You'll be fine. You're going back tomorrow. Don't worry about this. Just whatever you do, even if you're sinning, peace, peace to you.
msikuwe na shaka, hata kama mnafanya dhambi kutakuwa na neema na neema.
So God tells Jeremiah, send them a letter.
Lakini Mungu anamwambia Yeremia watumie barua.
You guys gave me that verse last time.
Nyinyi ndio mlinipa kile kifungo wakati ule.
Jeremiah 29.
Yeremia 29
It's a letter that Jeremiah is sending to the captives.
ni barua yenye Yeremia anatumia wale ambao wameshikwa, wako utumwani, wanafikiria wamesahaulika, watu wanawadanganya kabisa.
They're in captivity. They think they've been forgotten. People are lying to them. And then there are people coming to tell them, I have dreamed you'll be free tomorrow.
Alafu kuna watu wanakuja kuambia nimeota ya kwamba kesho utakuwa huru.
So now there is a dream and there's a word of God.
Sasa kuna ndoto na kuna neno la Mungu.
What do they believe?
Sasa waamini nini?
So in chapter 23,
Sasa mlango wa 23 Mungu anasema, enda uambie,
God says, you go tell them, I don't like these dreamers.
sipendi hao wenye wanaota ndoto, sikuwapa hizo ndoto, hizo ni ndoto zao tu wenyewe, lakini niko na neno langu.
I didn't send them. These are just their dreams. But I have my word. A few days ago,
Ya siku chache zilizopita mtu aliniita, haendi kwa hapa kwa ile kanisa, akaniambia, huyu mtu aliniambia nilikuwa na ndoto, nataka nikuje niongee na kanisa.
somebody called me. Doesn't go to this church. He told me, this person told me they had a dream. They want to speak to the church. I said, no, you can't speak to my church.
Nilimwambia hapana, huwezi kuja tu na kuongea kwa kanisa langu.
If you have a dream, you tell me the dream.
Kama uko na ndoto, hebu niambie ile ndoto.
I don't know what you're going to stand here and say.
Sijui utasimama hapa mbele na ukasema nini,
You don't even know us.
hata hutujui.
So they told me the dream.
Sasa ukaniambia ile ndoto, nikasema hapana.
I said, no. So they never showed up.
Sasa hawakufika.
I looked at the dream.
Niliangalia hilo ndoto, nikaangalia neno la Mungu,
Then I looked at the Word of God. They were not going together.
hazikuwa zinaambatana.
I said, I don't know. I'm not saying you didn't dream.
Nikamwambia sisemi hukuota, hakika uliota, kwa sababu hiyo ni ndoto.
But you sure dreamed. Because that's really a dream. I know sometimes God gives us a true dream.
Najua kuna wakati Mungu anatupa ndoto za ukweli.
I'm not saying that God doesn't give us dreams.
Sisemi ya kwamba Mungu hatupi ndoto.
He does.
Mungu anatupa ndoto.
But you always want to see, is this dream with the Word of God together?
Lakini ni lazima uangalie hii ndoto inaambatana na neno la Mungu.
So God said, I don't care if they give you dreams.
Sasa Mungu alisema, sijali kama wanawapa ndoto.
Jeremiah, just speak to them my word.
Jeremiah, wewe waambie neno langu.
And they will see whether their dreams are okay or my word is okay.
Alafu utakagua uone kama ndoto zao ni za ukweli ama ni neno langu.
And then God said, and my word is like a hammer.
Alafu Mungu akasema neno langu ni kama nyundo
It breaks hard rocks.
inavunja mawe magumu.
Even if a child is rebellious,
Hata kama mtoto ni wa kutotii kiasi gani,
just hammer them with the word of God.
endelea kuwagonga tu na lile nyundo ya neno la Mungu, kidogo hapa, hapo kidogo, kanuni kwa kanuni,
Little by little. Here a little, there a little. Precept upon precept. It will break them.
litawavunja.
Then he says, my word is like fire.
Alafu anasema neno langu ni kama moto, yani linachoma.
It burns.
So let's see what he says.
Hebu tusome tuone anasema namna gani.
Philippe,
Yes.
Filipe,
Jeremiah 23, verse 21 to 29.
Yeremia 23 kuanzia mstari wa 21.
21 and 29.
Yes.
Okay. I did not send the prophets, yet they ran. I did not speak to them, yet they prophesied. But if they had stood in my counsel, then they would have proclaimed my words to my people, and they would have turned them from their evil way and from the evil of their deeds. Am I a God at hand, declares the Lord, and not a God far away? Can a man hide himself in secret places so that I cannot see him, declares the Lord? Do I not fill heaven and earth, declares the Lord? I have heard what the prophets have said, who prophesy lies in my name, saying, I have dreamed, I have dreamed. How long shall there be lies in the hearts of the prophets who prophesy lies, and who prophesy the deceit of their own hearts, who think to make my people forget my name by their dreams that they tell one another, even as their fathers forgot my name for Baal? Let the prophet who has a dream tell the dream, but let him who has my word speak my word faithfully. What has straw in common with wheat, declares the Lord? Is not my word like fire, declares the Lord, and like a hammer that breaks the rock in pieces?
Thank you.
Yeremia mlango wa 23 kuanzia mstari wa 21, Biblia nasema, mimi sikuwatuma manabii hawa, lakini bado wamekimbia wakitangaza ujumbe wao. Mimi sikusema nao, lakini wametabiri. Lakini kama wangesimama barazani mwangu, wangetangaza maneno yangu kwa watu wangu, nao wangegeuza kutoka njia zao mbaya na kutoka matendo yao maovu. Je, mimi ni Mungu aliyeko hapa karibu tu, Bwana asema, wala si Mungu aliyeko pia mbali? Je, mtu yeyote anaweza kujificha mahali pasiri ili nisiweze kumwona? Bwana anasema. Je, mimi sikujaza mbingu na nchi? Bwana anasema. Nimesikia mnayosema manabii hao wanaotabiri uongo kwa jina langu. Wanasema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Mambo haya yataendelea mpaka ndani ya mioyo ya hao watu wanabii wa uongo ambao hutabiri maono ya uongo na akili zao wenyewe. Wanadhani ndoto wanazoambiana wao kwa wao zitawafanya watu wangu walisahau jina langu kama baba zao walivyosahau jina langu kwa kuabudu Baal. Mwache nabii aliye na ndoto aseme ndoto yake, lakini yule aliye na neno langu na aliseme kwa uaminifu. Kwa maana jani kavu lina uhusiano gani na ngano, anasema Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo inayovunja mwamba vipande vipande?
Amen. So this is what God is saying.
Sasa hivi ndivyo Mungu anasema.
And this is what we want to do at Tumaini Church.
Na hivi ndivyo tunataka kwa Tumaini.
I will teach you the Word of God.
Nataka niwafunze neno la Mungu.
People may come with other things.
Watu wanaweza kuja na mambo yao wenyewe,
But when the dust settles,
lakini wakati vumbi inatulia,
the Word of God will stand.
neno la Mungu litasimama imara.
And this is my desire for this, particularly these young people.
Na hivi ndivyo moyo wangu natamani, hasa kwa vijana.
You know what God wants you to do,
Nataka mjue chenye Mungu anataka mfanye, na nataka muishike kabisa.
and you stick with it. And people may say things to you,
Na watu wanaweza kuongelesha,
but you say, is that the Word of God?
lakini nataka mjue hilo ni neno la Mungu.
For example,
Kama
things are changing very fast.
mambo yanabadilika haraka haraka.
A few years ago, not long ago,
Miaka iliyopita sio mbali sana,
there was a church that started
tulikuwa na kanisa lilianzishwa Hapa Spartanburg.
here in Spartanburg. It became very popular.
Ikakuwa na sifa kabisa.
I'm telling you, thousands of people would attend the service.
Na kuambia maelfu ya watu walikuwa wanahudhuria ibada.
And because it couldn't fit,
Na hata kwa sababu watu hawangejaa, hawangefit kwa hiyo building,
some people, it had campuses where there was a screen and the pastor is one is far away, but he's preaching and people are seated listening in an audience.
walifungua vituo kadhaa. Yani sasa watu wangekusanyika tu wanaangalia mhubiri kwa TV, kwa runinga, na yeye anahubiri kwa kanisa lile lao kubwa.
But this pastor ignored the word of God.
Lakini huyu mchungaji alipuuza neno la Mungu.
And he began to teach.
Akaanza kufunza,
There was nothing wrong with drinking.
akaanza kuambia waumini wake hatukuwa na chochote kibaya kukunywa.
And I think one time he came with a beer to the pulpit.
Na hata wakati mmoja alikuja kwa madhabahu kama amebeba pombe.
But these are thousands of young people.
Na walikuwa maelfu
Thousands of young people.
ya vijana na maelfu ya watu.
So over time,
Na wakati ulipoendelea, hatuelewi nini kilifanyika.
I don't know what happened, but he could not control his drinking.
Lakini hangejizuia kukunywa.
So he drank too much.
Alikunywa akapitisha kiasi.
His family failed.
Familia yake ilivunjika.
They separated.
Wote wakatawanyika.
The elders had to tell him to step away from the pulpit.
Sasa wazee wa kanisa wakamwambia hauwezi ukahubiri tena.
I don't know where he is.
Wakati huu hata hatujui yuko wapi.
See, the word of God
Unajua neno la Mungu linasimama.
stands. My traditions
Mila zangu hazitasimama.
will not stand. There's some things the word of God says, I don't like it.
Kuna vitu vingi neno la Mungu linasema, lakini hata mimi sivipendi.
But that doesn't matter.
Lakini hiyo haijalishi
It's what God said.
chenye Mungu alisema.
That's what I'm supposed to follow.
Kile Mungu amesema ndicho nitakikana nikifate.
Let's read the last verse.
Hebu tusome kifungo cha mwisho.
Isaiah 55.
Isaiah mlango wa 55.
Christian, you will read verse 10 only.
Christian, nataka usome mstari wa 10 peke yake.
And hope you will read verse 11.
Na Hope, nataka usome mstari wa 11.
The rain and the snow come down from heaven and do not return there, but water the earth, waking it, bring forth and sprout, giving seed to the sower and bread to the eater.
Now Hope, verse 11.
So shall my word be that goes out from my mouth. It shall not return to me empty, but it shall accomplish that which I purpose, and shall succeed in the thing for which I sent it.
Amelia?
Kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunywesha dunia na kuichupusha na kuistawisha, hivyo hutoa mbegu na kwa mpanzi na mkate kwa mlaji, ndivyo lilivyo neno langu lile litokako kinywani mwangu. Halitanirudia tupu, bali litatimiza lile nililokusudia, na litafanikiwa katika kusudi lile nililolituma.
Nataka, I want you to memorize that verse.
Nataka kila mtu tukariri kile kifungo.
That the word of God
Yaani neno la Mungu ni kama mvua yenye inatoka kule mbinguni, ni kama theluji.
is like rain that comes from heaven, or like snow. And after the rain rains, it doesn't go back empty.
Na kama mvua imenyesha, hairudi bure.
It makes whoever is sowing seed for the seed to grow.
Inamfanya yule mwenye anapanda mbegu apate mbegu.
And it also makes the seed after it's grown produces fruit and bread for people to eat.
Na tena huo mvua unafanya kama mbegu imepandwa inamea na inatoa mazao.
And God says, that's how His word is.
Na Mungu anasema hivyo ndivyo neno lake.
When God sends His word to your child,
Wakati Mungu anatuma neno lake kwa mtoto wako,
when God sends His words to you,
wakati Mungu anatuma neno lake halitawahi kurudi bure mpaka lifanye na litimize yote ambayo amelituma.
it will never come back until it does what He wanted it to do. So if God has given you a word,
Na sasa kama Mungu amekupa
and said, I will save your child,
na amesema nitaokoa mtoto wako, atalifanya.
he will do it. If God has said, I will help you,
Kama Mungu amesema nitakusaidia, atalifanya.
he will do it. If God has said you, I know the plans I have for you,
Kama Mungu amesema najua mipango ninayokuwazia, atafanya.
he will do it. Whatever God promises,
Kile chochote Mungu anaahidi, Mungu atalitimiza.
God is going to do it. So long as it is his word. So long as it is his word.
Mradi tu ni neno lake.
So God said to us,
Sasa Mungu ametuambia, nimeenda kuandaa mahali, ninarudi kuwachukua.
I'm going to prepare a place for you. I'm coming back. And if it was not so, I would never have told you.
Na kama ingekuwa hivyo, singewaambia, lakini narudi kuwachukua
But I'm coming back for you. And so that you can be where I am.
ili pale nipo nyinyi pia mtakuwa.
God said it.
Mungu alisema, mimi ninaliamini.
I believe it. Jesus is coming back.
Yesu anarudi.
You know why I believe it?
Kwa nini naamini?
God said it.
Kwa sababu Mungu amelisema.
He had told them, I will send a Messiah and he will save the world.
Alikuwa amewaambia nitatuma Mesia, na Mesia ataokoa dunia.
He did it.
Alifanya.
He told Abraham, I will give you a big nation.
Aliambia Abrahamu, nitakupa taifa kubwa.
At 99, the man has no child.
Na alikuwa miaka 99. Huyo mzee hakuwa na mtoto, lakini Mungu alisema.
But God said it. Sarah was not even having her periods. It was over.
Biblia inasema Sara hakuwa atanaendelea kimwezi kama wanawake, lakini Mungu alisema na Mungu alitimiza.
But God said it. And God did it. So if you're here, you came from Africa, you're facing a lot of troubles,
Na sasa kama uko hapa, ulitoka kule Afrika, unakabiliana na machangamoto nyingi, lakini unaamini Mungu alinena jambo fulani kunihusu, atalifanya.
but you believe God said something to you. He's going to do it. And as you study the Bible,
Na unavyoendelea kusoma Biblia, kuna vitu vingi Mungu atakuambia.
there are things God will say to you. Like he will say, calm down.
Atakuambia tulia, nitakusaidia,
I'm going to help you. But he'll give you his word.
lakini atakupa neno lake.
So I want you to believe God.
Sasa nataka umwamini Mungu.
Young people,
Vijana,
the world is changing.
dunia inabadilika.
People will say things to you.
Watu watawanena mambo mengi kuwahusu,
But God will say, I told you not to do this.
lakini Mungu atakuambia, nilikuambia usifanye hiki.
Trust God.
Nataka umwamini Mungu, atakusaidia.
He will help you. So as we grow up as Christians,
Sasa vile tunaendelea kukua kama Wakristo
I want you to follow the Word of God.
na kuhimiza ulifate neno la Mungu.
Next week, we may go back to, I'll go back to teaching in Kiswahili.
Wiki ijayo huenda nitarudi kufunza sasa kwa Kiswahili.
But young people, we love you.
Lakini vijana tunawapenda.
We want you to stand.
Nataka muimarike.
And wherever you are,
Na popote mliko,
if you're going through a hard time,
kama mnapitia changamoto, tunawapenda sana.
we love you so much. We'll stop whatever we're doing
Tutawacha chochote kile tunakifanya ili tuwasikilize.
to listen to you. No matter where you are, no matter what you're going through, say, Pastor, I want to talk to you.
Haijalishi utakuwa wapi, haijalishi unapitia nini, sema nataka nikuongeleshe tafadhali pastor, nitahakikisha nimeongea nao.
I will make sure I talk to you. Or Mama Mchungaji, I want to talk to you.
Ama unaweza kusema mama mchungaji, nataka kuongea nawe.
Or these other young people here.
Ama pengine unataka kusema hao wa vijana wengine.
Whether it's to do with school
Kama ni kuhusu shule, kama ni mambo ya mahusiano, chochote kile,
or relationships, whatever it is, that's why we're here.
ndio kwa sababu tuko hapa
And we love you.
na tunawapenda.
If you want a place to play,
Kama unataka mahali pa kucheza,
there's a place with people you can feel safe.
tuko na mahali na watu pamoja na watu wenye unajihisi uko vyema.
Talk to these elder young people.
Hebu angalia hao vijana ambao wamekomaa hapa.
They will tell you, don't do that.
Watakuambia usiende upande huu.
I'll go play basketball with you later.
Wanasema usifanye hivyo, waache nitacheza na wewe baadaye.
God loves you and God wants you.
Mungu anakupenda na Mungu anakutaka.
For the parents,
Na kwa wazazi,
you're praying for your children
unawaombea watoto wako.
and God hears.
Mungu anasikia.
And God says, I'll help your child.
Na Mungu anasema, Nitasaidia mtoto wako.
And the child may be going so far away.
Na huenda mtoto wako anaenda mbali kabisa, lakini nataka umwamini lile Mungu anasema.
Just believe what God said. That like the prodigal son,
Ni kama yule mpotevu mtoto, yule mtoto wako pia atarejea.
the child will come back. Don't give up.
Usikate tamaa.
God's word is powerful.
Neno la Mungu lina nguvu.
If you find yourself in a situation where there's so much spiritual attack,
Ukijipata uko mahali ambapo kuna vita vingi vya kiroho, hata hujui ufanye nini,
you don't know what to do. But you feel like, I've heard of this and I can see it now.
lakini unafikia, nimesikia haya mambo lakini ni kama nayaona wakati huu.
This is demonic.
Unafikiria, hii inaonekana ni kama mashetani.
Just call on the name of the Lord.
Ebu ita jina la Yesu Kristo.
Speak the word of God.
Ita jina na nena neno la Mungu, utakuwa vyema.
You shall be well. The Bible says, resist the devil
Biblia inasema kinga shetani na yeye atakimbia.
and he will flee from you. That's all you need to know.
Hivyo ndio inataka ujue.
Let's stand up.
Hebu tusimame pamoja.
Yeah. I'll ask Amelia to pray and then I'll finish.
Hebu tuombe pamoja. Baba, wewe ni Mungu mwema. Asante kwa kutusaidia. Asante kwa kuwa nasi hapa. Hakuna mwingine kama wewe. Baba, asante. Asante kwa neno lako ambalo ni kinga, neno lako ambalo ni taa, ambalo ni mwangaza, ambalo linavunja ngome kubwa, moto ambao unachoma mpaka unatuliza. Naomba utatusaidia. Baba, tunaombea hao watoto na vijana, utawasaidia. Baba, unawajua, unawaelewa. Naomba wewe utawashikilia. Baba, watapata kama wewe ni Mungu wa ukweli, wewe ni kinga vile wamefunzwa siku ya leo. Kuna wengi wanapitia mambo tofauti. Baba, naomba utawashika, utawakumbatia. Baba, umesema wewe ni baba wa wajane, wewe ni baba wa yatima. Baba, wale ambao hawajiwezi, naomba utasimama nao. Oh Baba, naomba hata miaka inayokuja wengine watakaoona watajua ya kwamba ni ukweli, Mungu aliwasimamia, Mungu aliwapigania, Mungu aliwashika kwa mkono wake mtakatifu akawasaidia. Baba, kila siku wanapotoka, wakitoka nyumbani zao, wakienda shuleni, wakinge, wafunike kwa damu yako. Tunakupenda, tunakuinua. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. You may be seated.